Philemon Mwansasu, mimi ni mkazi wa jiji la Mbeya. Kwa wazo la kugawa jimbo, mimi binafsi sikubaliani nalo, kwa sababu sisi wananchi tunachotaka ni maendeleo, na siamini kwamba kwa kugawa jimbo kunaweza kukarahisisha upatikanaji wa maendeleo au kutalazimisha bajeti kuongezeka kwenye jiji la Mbeya. Mimi naona kwamba idadi ya watu inatosha kutambua kwamba idadi ya watu hii inatambua kwamba wingi wao unahitaji huduma nyingi za kiwango gani, kwa sababu bajeti sensa imeshafanyika, tunajua idadi ya watu tayari, na hivyo bajeti ni lazima tu iongezeke. Lakini kugawa jimbo ni kuongeza matumizi mabaya tu ya rasilimali za umma. Mawazo yangu mimi, ningependa wananchi waamke, waungane, na kuungana kwetu tupeleke fikira zetu zote pamoja na rasilimali za nchi kwenye mambo ya msingi ambayo yatatuletea maendeleo. Lakini kushindana kwa masuala ya kisiasa au masuala ya kijamii tu kwamba labda Wambeya wamekuwa wengi sasa ndo tugawe jimbo hilo, mimi sijaona kama inaweza ikasaidia, kwa sababu kusaidia ni kuleta barabara wanazosema wanaleta, kuleta hospitali wanazosema wanaleta, hizo hazisaidii na yani hazipunguzi wala haziongezi, haziongezeki kwa sababu ya idadi. Sijui nisemeje hapa, ndugu mtangazaji, ningependa kusema kujenga barabara, kujenga shule, kujenga hospitali huko kunatokana na idadi ya watu, lakini hakutokana na idadi ya wingi wa serikali kwenye maeneo fulani. Kuwa na serikali nyingi kutaongeza tu kilitimba katika utendaji. Zaidi tukiwa na mbunge mmoja anaweza kufikika, tukiwa na mkurugenzi mmoja anafikika, na tukiwa na mkuu wa wilaya mmoja anafikika, lakini kuliko kuwa na wakuu wa wilaya wawili kama kwamba labda ni wanageuka kuwa madaktari. Madaktari tunahitaji wengi kwa sababu ya kuwahudumia watu kwa wakati mmoja, lakini mkuu wa wilaya ana kazi gani hasa? Mkurugenzi ana kazi gani hasa ya kusema kwamba labda sasa hivi anazidiwa na huduma za wananchi ni zipi hasa? Kwa sababu kuna wakuu wa vitengo wako hapo wanafanya shughuli za mkurugenzi. Na vile vile jeshi la polisi ni siwaongeze idadi tu, lakini kugawa jimbo ni kuiongezea serikali matumizi ya rasilimali za umma vibaya, kwa sababu tutakuwa na wakuu wa wilaya, tutakuwa na wakurugenzi, tutaongeza tena wakuu wa jeshi la polisi, tutaongeza vitu vingi mno ambavyo badala ya pesa hizo kuendelea kujenga mahospitali, kuendelea kupeleka madawati mashuleni, nitaanza tena kujenga miundombinu ya serikali ambayo tayari ipo. Kwa mimi ombi langu, twende tuboreshe barabara, twende tuongeze hospitali, tuongeze mashule, tuweke madawati. Mbunge mmoja kwa halmashauri hii ya jiji la Mbeya sio kubwa, ni tarafa mbili tu hizi. Kwa kata 36 zimaanishi kwamba kata zote ni kubwa. Kuna kata zina mitaa miwili tu hapa Mbeya. Kuna kata zina mitaa mitatu tu. Kuna kata zingine zina mitaa saba. Sasa huwezi kusema kwa kuwa basi mnasema 36 basi ni kubwa kama vile kata zinalingana. Hapana, kata zingine ni ndogo mno ambazo zingeweza kujiunga hata kwenye kata zingine zikafika hata kata 18 au 20 tu badala ya 36. Kwa mimi ninaomba wananchi wa jiji la Mbeya waungane kupinga hili jambo. Kwa sababu gani? Litatuongezea gharama. Bado tunaendelea, tuna matatizo mengi huku chini. Barabara zetu zenyewe za jiji hazijajitosheleza. Barabara hazina taa, barabara za Ilemi huku bado ni mbovu. Sasa leo tuendelee kusema kwamba tunataka tugawe. Sasa tukigawa manake nini? Kwa mimi niombe mbunge aliyopo anatosha, mkuu wa wilaya aliyopo anatosha, na mkurugenzi aliyopo anatosha. Ingawaje sasa tumetumia muda mrefu kuwa na mkurugenzi ambaye ni kaimu. Kwa muda huu sasa tunahitaji ikiwezekana basi awe mkurugenzi kamili, iwe na maamuzi ya kutosha. Inawezekana kutokana na watu wanadai hivyo kwa sababu nini? Yeye ana kaimu, inawezekana maamuzi yake yakawa dhaifu. Lakini akipewa jiji aliongoze sasa kama yeye mkurugenzi, ninaamini haya mapungufu wanayoyaona sasa hawatayaona tena. Kwa mimi niwaombe tu ndugu zangu wa jiji la Mbeya, tuungane, tuamke, tuhakikishe rasilimali za umma, rasilimali za nchi zinatumika kwenye mambo ya msingi yanayokwenda kutuletea maendeleo kama wakazi wa jiji la Mbeya.
Nikumbushe jina.
Jina naitwa Philemon Mwansasu, mkazi wa jiji la Mbeya.